Kwingineko, safari za ndege kati ya Kenya na Afrika Kusini zimeongezeka kutokana na idadi kubwa ya wanaosafiri kati ya nchi hizi mbili. Haya ni baada ya kuondolewa kwa vikwazo vya Visa ya kuingia nchini humo, hatua ambayo wahudumu wa utalii wanasema imeimarisha sekta hii. Mwandishi wetu Steve Shitera alikuwa Joburg hivi karibuni na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Majira ya asubuhi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta,
Thank you for your attention, ladies and gentlemen.
na ndege nambari KQ762 inaandaliwa kwa safari ya kuelekea jijini Johannesburg, Afrika Kusini. Wasafiri kutoka Kenya wamenufaika pakubwa na maelekezo ya Rais William Ruto wa Kenya na mwenzake wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kuondoa vikwazo vya usafiri. Na tunapata fursa ya kutangamana na wasafiri katika safari hii ya masaa 4 kuelekea uwanja wa ndege wa OR Tambo, Afrika Kusini.
My name is Ndulela Kanka.
Ndulela, raia wa Afrika Kusini, ni mfanyabiashara wa magari na anasema kwamba mauzo yameongezeka maradufu kutokana na kufupishwa kwa safari kati ya Kenya na Afrika Kusini.
And we had to prepare for at least 7 to 10 working days before we get the e-visa uploaded. It was a very big inconvenience to business partners. We can move freely within African countries for the purpose of business. So I would say it needs to remain. Please don't bring it back.
See, our aircraft is almost full. So the load factor is increasing, we can see that, and that's why we're increasing the number of flights as well. It's already been announced just 2 weeks ago, 3 weeks ago.
Wakati kuna wanabiashara wengi tunapata opportunities hata kwa Wakenya ambao wenye wanataka kusafiri na kwenda kutafuta mali kutoka South Africa, South Africa wenye wanataka kutafuta mali kutoka Kenya, kunakuwa na kitu inaitwa cross border trade.
Shirika la ndege la Kenya limeongeza safari za ndege kuelekea Afrika Kusini mara 4 kwa siku katika jiji la Johannesburg na mara 2 kwa siku jijini Cape Town.
Promises to reduce our cost, make a proper operational profit by end of this year going into 2024.
Travel is not just tourism. We have business travel, we have medical travel. Joburg is one of the best medical tourism destination in Africa. So it is helping us to open up business, open up tourism, and also merge the culture.
Kuondolewa kwa masharti ya Visa kati ya taifa la Kenya na taifa la Afrika Kusini inamaanisha kwamba biashara ni rahisi na watalii wanaweza ingia na kutoka kati ya mataifa haya mawili bila vikwazo. Unachohitaji ni pasi ya usafiri kuweza kuingia katika mataifa haya mawili bila kuzuiliwa na yeyote. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Johannesburg, Afrika Kusini.